Msanii mahiri wa maigizo hapa nchini Tanzania Jacob Steven maarufu zaidi kama JB ameweka wazi kwa mafanikio yake makubwa katika sanaa hiyo kwa sasa. Mwanzo wake kabisa ilikuwa ni ushawishi kutoka kwa msanii mwenzake Singo Mtambalike ama Richi, ambaye ndiye aliyemshawishi kuingia katika sanaa. JB ameweka wazi kuwa katika hatua zake za awali kuingia katika uigizaji alikuwa akipata msukumo kutoka kwa Richi, na kwa sehemu kubwa alikuwa akifanya sanaa hii ili kumridhisha rafiki yake huyu na si kwa ajili ya malengo ya kuja kuwa mwigizaji mkubwa. Msanii huyu amesema kuwa baada ya jitihada hizi za awali za Richi kumvuta katika sanaa ya maigizo, kwa sasa kazi hii imekwisha kuwa sehemu ya maisha yake, huku akiwa na kazi bora kabisa sokoni, akiwa mmiliki wa kampuni ya utayarishaji filamu ambayo imepatia jina la Jerusalem.
You're a beauty I've never seen with me eyes. You're meant for me, see you're my perfect size.
Kundi la muziki la Good Life la nchini Uganda linaloundwa na Mowzey Radio pamoja na Weasel TV limeweza kujijengea heshima nyingine kubwa kutoka katika sherehe za ugawaji tuzo za muziki za Zzina huko Uganda, ambapo wasanii hawa walifanikiwa kurejea nyumbani na jumla ya tuzo 5. Vipengele ambavyo vimeweza kuling'arisha kundi hili katika tuzo hizi ni kile cha kolabo bora na kolabo bora inayohusisha msanii kutoka nje ya bara la Afrika, ngoma kali ya mwaka, na hii ni kupitia ngoma yao ya Amaso waliofanya na msanii Pallaso. Vile vile tuzo nyingine zikitoka katika kipengele cha kundi bora la mwaka pamoja na wimbo bora wa mapenzi. Wasanii wengine walioibuka na tuzo katika sherehe hizi ni Bebe Cool kama mkali wa kumiliki jukwaa, Rema Namakula kama msanii bora wa kike kati ya mastaa wengine wakubwa. Kufuatia kusambaa kwa rekodi ya maongezi ya mmiliki wa timu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Clippers, Donald Sterling, akiwa anamzuia mpenzi wake V Staviano kujihusisha na watu weusi, watu mbalimbali maarufu wakiwepo wasanii wa muziki kama Lil Wayne pamoja na Snoop Dogg wameonyesha kukerwa na kutoa kauli nzito dhidi ya Sterling. Wasanii hawa kati ya wengine wengi pia wametuma maneno mazito kumkashifu bosi huyo wa Los Angeles Clippers kwa tuhuma za ubaguzi wa rangi, ambapo pia suala hili limefika hadi kwa Rais Barack Obama ambaye amesema kuwa anaamini suala hili litafanyiwa uchunguzi wa kutosha na kuchukuliwa hatua na NBA. Chanzo cha tukio hili kinatajwa kuwa ni kitendo cha mwanadada Staviano kupiga picha na watu weusi akiwepo Magic Johnson na kuziweka katika mtandao wa Instagram, na tayari uongozi wa timu yake pia umetoa tamko kumtetea bosi wao kuwa hayupo kama watu wanavyomchukulia kwa sasa.
Hi, this is Petronel Milan reminding you you're watching East Africa Television. Hala 5.
Sasa tunazigeukia Hala 5, picha safi kabisa kutoka kwa wajanja Jumatatu ya leo. Anasema inakuwaje mkuu, kama kawa tukiwa tunawakilisha Team Media. Ni mapacha watatu hapa, Mubarak Jembe, Kaindula Wamburahati na Mjusi Kafiri. Anasema salamu kwa ndugu zetu John Kasanula, Yuri Sex na Manienda wa Kigamboni. Kwa pamoja wanasema hala. Hala kwa wote wanaocheki kipindi time hii. Wa kwanza na umri gani? Naitwa Festo Ferani kutoka Mbagala. Hai kwa King Utali, Tom na wana Mbagala jogging wote, bila kuwasahau kina Wiro Family. Burudani anasema ni sehemu ya maisha. Hala EastAfricaTV, it's me Michelle Mazigo with Uncle Mazmar from Tabata Kimanga, Dar es Salaam. Hereby hallowing my brother Ethan, my dad, mom, aunt, Uncle Nelly, and all EastAfricaTV viewers. EastAfricaTV number 1 youth channel. Anamalizia kwa kusema hala. Okay, mwingine anasema hala 5, it's Tarek from Sinza. Asante sana. Okay, endelea kututumia picha makini kabisa namna hii, video fupi pia za Hala 5 kuelekea enews@eitv.tv kwa ajili ya kuwakilisha hapa.
Hello Tanzania, we are now chilling at home looking East Africa E-Newz. Say Hala 5. Hala 5.
E-Newz.